Yaani sisi tunaendana kidogo sana na rafiki yangu hapo Wambura, na sasa pale asipokenua meno, subhanallah, mambo magumu. Unaweza ukasema kisiki, kumbe mtu. Kwa hiyo sisi bwana watu wa Hehe ni weupe sana. Ni weupe sana. Mungu ametupendelea, ni weupe sana. Weupe wenzangu wapunge mkono. Kumbe mpo. Hii ilikuwa inaitwa itifaki. Ninashukuru sana kuwepo hapa. Tumetoka sehemu moja inaitwa Changamkeni kwa Msalaba. Kuna mtu aliwahi fika hapo? Tumetoka huko kufungisha ndoa tena. Kwa leo kuna ndoa tatu na lakini za hapa ni babu kubwa na mapanga juu. Nimefurahi sana kuwaona vijana wetu wa PF. Bwana wabariki sana na kiongozi wao. Ukiona vinaelea ujue vinaundwa. Bwana wabariki sana. Kwenye harusi usichukie, kwa sababu huyu jamaa anachukua video, na mwisho hawa waliofungishiwa ndoa yao wakienda kuangalia wanasema mchawi alikuwa nani? Anakuona wewe umechukia, kumbe unakumbuka madeni. Ushindwe katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakuja hapa kukudai. Kwa hiyo changamka. Hata kama una pengo wewe furahi, lionekane mwanya. Yaani ukiwa una pengo kubwa, we kenua hivyo, anasema jamaa na mwanya mzuri, kumbe pengo. Nani atajua kama ulipigwa ngumi? Ndio pengo, ndio jino likatoka. Sasa utajua tu mwanya, ndio Mungu amekuwekea mwanya mkubwa mkubwa. Haleluya. Kwa hiyo hapa furahi. Na ukifurahi, jambo jingine unaweza ukapatapo mtu hapa wa kufanana na wewe. Kuna vijana hapa wanalala, wakilala wanakumbatia tu mito. Wanaonekana tu. Hebu punga mkono rafiki yangu wewe hapa. Nitakutolea mfano. Hebu punga mkono, simama kwanza. Hebu angalia wote hawa. Wewe unamchelewesha Yesu asirudi. Unajua huko mbinguni hakuna kuoa wala kufanya nini. Kwa hiyo unaharibu network. Hebu oa haraka. Mwaka huu umeshaisha, lakini mwakani ndoa ya kwanza itakuwa ya kwako. Na nyie wazee, mzee Edwin, tafuta fimbo chapa huyu. Kama hawezi kuongea atuambie tumtafutie, wengine tunaweza tukaongea. Na wewe binti ukiwa umemuonaona, nenda kwa mzee Edwin, nenda kwa mzee Wambura, mwambie nimemuona huyu kaka, lakini nikikutana naye ananiambia shikamoo. Mwambie mimi sio wa shikamoo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana leo. Nafikiri ndoa ya kwanza kwa kanisa hili, si ndio? Ndoa takatifu yenye heshima, hii ni ya kwanza. Amen. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Waebrania, Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tena hajaishia hivyo tu, anasema na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hakuna jambo jema ambalo Mungu analiheshimu kama ndoa. Ndoa ni kitu kitakatifu sana. Lakini kabla sijasema hivi vyote, inawezekana sijawakaribisha wazazi wa bwana harusi na bibi harusi. Naomba wazazi wa bwana harusi wasimame, akina Kakanga wasimame, akina Kakanga.
Jamani, mnasemaje? Akina Kakanga, Bwana wabariki sana. Dada zake, kwa hiyo huyu bwana hana dada zake. Mbona hawajasimama? Wasimame. Nimesema akina Kakanga wote. Upande wa Kakanga. Jamani, mnasemaje? Sijamuona binti binti, wote wameolewa, sio? Wako wapi? Mbona wamejificha au wanapika kule? Asante sana. Upande wa bibi harusi, wazazi wa Bwana Ngwanda, ukoo wa kina Ngwanda wasimame. Wako wapi? Karibu sana, karibu sana. Bwana wabariki sana. Karibu sana. Sasa tusikilize neno la Mungu. Tusikilize neno. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa ni agano takatifu. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akamuumba mwanaume na mwanamke kwa sura ya Mungu. Akawaambia waende wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Maana yake aliwapa uwezo wa kuumba. Mungu hakuendelea kuumba, ila alitupa uwezo sisi wanadamu kuumba kwa niaba yake. Na ndio maana tunapooana, furaha ya ndoa kunapatikana watoto, tunaendelea kuenzi mbingu kwa kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoa ni takatifu kama ilivyo Sabato takatifu. Ndoa ni takatifu sana. Na ndio maana kwenye nyumba ukiona baba na mama hawapatani, uelewe hakuna mbaraka kwenye nyumba. Mungu hawezi kuwepo kwenye nyumba yenye magomvi. Hata mngefanyaje, hamwezi mkabarikiwa. Mnaweza mka pretend, mkajifanya mna amani, lakini kuna vitu vitawaumbua tu. Watoto hawatakuwa na furaha. Baba ukija vitoto vinakimbia. Kanuni ya nyumba, ukiona mtoto amekosea, baba akimwadhibu mtoto na mtoto akikimbia akienda kwa mama, ujue ni baba unaanza kuwa na maisha magumu. Maana si muda mrefu utakufa na utapiamlo. Na ndio maana akina baba wengi, akina mama wengi wanaongoza kuwa wajane. Na akina baba wengi wana vitambi, lakini vitambi vingine vinaitwa mchomoko. Vitambi vilivyojawa kwa shakoo. Vingine vya mataputapu vimebinuka hivi. Vingine vimekaa kama mimba ya panya, vimekaa huku pembeni. Kwa sababu hawalishi vizuri, wanakula viporo. Hiyo ni kwa sababu ujue kwenye ndoa haina ina matatizo ndani. Ndoa ikiwa na furaha, utaona baba na nawili, mama anakuwa na wivu mpaka kwenye kivuli. Anapita hapo kivuli anasema huyo nani huyo? Nani huyo? Mama, baba anauliza huyo nani? Mama anamwambia basi kivuli chako. Nijua kuna mjinga fulani anakuja hapa nyumbani. Wivu, anakuwa na wivu mzuri. Baba ukiwa huna wivu na mke wako we shida. Wasukuma wanasema ndo tabu. Wewe unakuwa na matatizo. Lakini pia kwenye ndoa kukiwa na furaha, mama hata akiuliza maswali mengi, maana shida akina mama akili zao huwa hawaziamini. Mmelala wote ndani, anakuuliza anayepita huko nje nani? Mko wote, na usipojibu anakuambia umeanza kiburi siku hizi. Kwa hiyo baba jibu majibu yote, mwambia kibaka huyo nje. Baba tulale basi, haya. Ameshatosheka. Sasa kibaka umemjuaje kama kibaka mpita njia? Alitaka tu ujibu. Kwa sababu siku zote mwanaume ni mlinzi.
Mfalme ni mlinzi kwenye nyumba, alafu mwanamke ni malkia. Ndio maana mwanamke, hata wenzetu Waislamu hawataki wanawake wao wanalia msibani. Akilia anaweza kukuta anakukumbusha mambo mengi, ukaangusha jeneza. Uliwahi ona Waislamu wanaenda makaburini wanawake? Maana anaweza kalia, jamaa hajaoa miaka mingi, na ni nani huyo? Akaacha jeneza kwenda, akalitupa jeneza, anasikia sauti ya Mariamu. Wakasema, nyie wanawake msije mkatuhangaisha huko, mbaki nyumbani. Kwa hiyo ndoa inatakiwa iheshimike mno, ni kitu kitakatifu. Maana Biblia inaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote, inaelewa ya kwamba ndoa ni agano takatifu la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elisha, hapo ulipo leo unathibitisha kwamba una akili timamu, kwa sababu unapooa tunaelewa kwamba una akili timamu. Mtu ambaye hajaoa tunajua bado network haijatulia. Jamaa, mbona mnamwangalia sana huyu? Amejiitikia yeye mwenyewe. Mtu ambaye hajaoa tunajua akili dishi halijakaa vizuri, kwa sababu Elisha, kuanzia leo utakapotoka hapa, unapoenda huko hutakula mitaani, utarudi kula chakula alichopika mke wako. Lakini huyu jamaa anaweza kuwa mwezi mzima hajala nyumbani, sufuria zinanuka. Lakini huyu kuanzia sasa hivi hata ndizi akinunua pale atamkumbuka mchumba wake kwamba mimi hiki chakula ninatakiwa nimpelekee Lucrecia, ndizi nimpelekee Lucrecia. Kuanzia sasa hivi tukimwozesha tu atakuwa anatafakari ya kwamba sio mimi tu ninavyotembea, nina mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anashona, anaweza kashona nguo ya kwake. Kuanzia sasa hivi atakuwa anaelewa ya kwamba nikitembea ni lazima nijue yule mwanamke yule lazima avae vizuri. Kuna wanawake hapa wanatembea lakini waume zao walishakufa muda mrefu, licha ya kwamba wako hai. Nguo anajinunulia, kiatu kimeenda pembeni, kinasema twendeni askari watu wa Mungu. Kimebinuka kama forklift. Mama anajihangaikia mwenyewe, baba hajawahi fanya chochote. Wanaume mpo au nimepiga Ikulu eh? Hey. Wale ambao hawashughuliki, wanaume ambao hawashughuliki, unakuta mwanamke hajawahi nunuliwa hata kiatu. Muda wote mwanamke amevaa viatu vile vinaitwa chachacha vile. Wanawake wameweka majina vinaitwa simple eh? Hey, napenda simple. Simple wapi? Una hela. Wewe ukiona hela kuna anapiga, wewe unapiga viatu. Ukitembea mpaka watu wanageuka, nani huyu? Tena unachelewa chelewa kwenye ibada unakuta watu wamekaa, alafu na kiatu cha 50,000 60 kinagonga hapo chini. Nguo yenyewe uliyovaa inasema ah, subhanallah, haleluya. Yaani sio unavaa kiatu kimegongewa soli nyingine kwamba jamani mnihurumie nimeshaisha mkatafute kingine. Lakini yule anayejua wajibu Elisha, unapooa kuanzia sasa, kama ulikuwa unawatunza ndugu zako, kuanzia sasa uache. Sio mimi. Biblia inasema ajipatiaye mke chakula chake huyo na nguo zake na ngono zake hatampunguzia. Maana yake kuanzia sasa utamwacha baba yako, utamwacha mama yako, utaambatana na Lucrecia. Na mawifi mwache ndoa za watu. Sio mnachonga mdomo, kaka, mbona unafua nguo? Sio wamependana wenyewe eh? Eti Edwin, hujawahi fua nguo kweli ya mama? Hey. Sasa ukimkuta Edwin hapa amepiga msuli hapa alafu anafua nguo, anasema yani Edwin ameshalishwa limbwata. Shindwa. Nenda kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuhangaika na ndoa za watu za nini hizo? Unang'ang'ania ndoa za watu. Ameisha, yaani yule hii ameisha wapi? Angekuwa na shavu dodo namna ile. Shavu linataka hata kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vinaelewa vimeumbwa. Kwa hiyo Elisha, nenda katunze nani? Mke. Katunze mke. Una mambo makuu matatu ya kufanya. Kutoka sura ya 21 mstari wa 10. Kuna watoto hapa, nataka nitumie tafsida ya wazima tu ndio wataelewa, maana nataka nipige ya kiutu uzima. Amen. Jambo la kwanza, Elisha, huyu mama, huyu binti hana kovu, hajakonda huyu, kamnawilishe, kaendelee kuwa kabinti hivi hivi, kawe kazuri. Amen. Yani maana yake kapalile chakula kale, ale chakula. Unanielewa vizuri eh? Ale nini? Yaani wewe fanya kazi. Na mimi sina wasiwasi na wewe kijana. Fanya nini? Fanya kazi, acha kuvaa vimodo. Kuna vijana wetu sasa hivi wanavaa vimodo, akitembea kama mendemende. Vipi? Anasema ndo kutembea kwa sasa hivi. Shindwa. Mwanaume anasifiwa noti hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fanya kazi Elisha. Kafanya nini? Piga kazi. Ndani ya mwaka mmoja tuone mabadiliko, umeanza kujenga nyumba. Sio muda mrefu, paki gari hapo. Hakuna mtu aliyeandikiwa maskini. Umezaliwa maskini sawa, lakini usife maskini. Jambo la pili, Elisha, huyu mama akishashiba avae vizuri. Hiyo ni kitabu cha Kutoka kinasema avae nini? Vizuri. Jambo la tatu, unapaswa kuomba bila kuchoka. Muombee kutwa mara ngapi? Mara tatu. Maombi kayazidishe. Akina mama siku hizi hawaombewi, na kwa sababu hawaombewi unakuta wamenunanuna tu. Akikosewa kidogo tu anakuwa mkali kama pilipili kiswasu au pilipili kichaa. Nenda kamuombee mke wako, na ukimwombea pale, omba ukiwa na akili timamu, omba mpaka jasho itoke kwenye pua. Amen. Walioelewa punge mkono. Nimegundua kuna vitoto vinanyosha mkono, kuna vitoto vya mwendo kasi hapa. Nyie vitoto nyie mnaelewaje kuombea nyinyi? Kuna maombi ya usiku wa manane, kumtafuta Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu. Sawa? Wewe Elisha kaombe, amen. Omba. Omba, omba, omba. Ukiona umepanga nyumba na mama akiomba anapiga kelele analia, safiri kidogo, nenda hotelini mkaombe huko. Bwana Yesu asifiwe. Nenda huko mnafanya maombi. Maana kuna watu wengine hawajuagi hata kuomba. Kwa hiyo nenda kaombe, nenda kamuombee mwenzako. Amen. Kamuombee mwenzako. Wewe dada, kamlishe huyu asije akapata kitambi cha ajabu. Usifuge makucha kama unachimba makaburi. Kamlishe mume wako chakula. Unanielewa vizuri? Kamlishe chakula. Pika chakula. Sisi Waadventista wa Sabato asubuhi baada ya kunywa chai tunakula ugali wa dona ili tuwe na nguvu za maombi. Haleluya. Na ndio maana unakuta wa Sabato wako vizuri, kwa sababu chakula asubuhi, pika ugali, mikono yako ilishe Elisha ale vizuri. Unaona hivi ameshika tumbo, hali ni mbaya, tunataka akale. Umesikia binti? Kafanya nini? Kapike chakula. Jambo la pili, huyu mtu awe smart, ni kiongozi kanisani.
Kuna wapo wengine wameoa wanakija kanisani shati refu kama anazima moto. Yaani ukiangalia, huyu vipi kola ameinyanyua hivi? Haeleweki. Yaani nyumbani amevurugwa, kanisani anakuja amevurugwa. Usimvuruge huyu. Sawa eh? Akifika nyumbani anatulia. Anatulia, sawa? Alafu hakikisha nguo zake ziko sawa. Mkague kabla hajatoka. Na mwaka mmoja na mtu alikuwa anahubiri hapa. Anahubiri anaruka, Yesu anakuja, anaruka, kumbe hapa zipo hajafunga. Watu wamekodolea, wanasogea kabisa. Anaruka. Mkague mume wako. Unanielewa vizuri eh? Usiseme Yesu anaruka, anakuja, wanajua anakuja anapitia njia gani. Kwa hiyo mkague, awe smart huyu Elisha. Ajivunie kwamba ameoa. Amen. Lakini pia Lucrecia, msaidie Elisha awe na utulivu wa akili. Sasa hivi kuna ugonjwa wa akili. Kula urefu wa kamba yako. Ukiona amekuletea dagaa, mshukuru Mungu. Mama na mchungaji alisema lete nyama kila siku. Wewe itakushinda ndoa. Kula urefu wa nini? Mkiwa mnashirikiana, mnabebeana mizigo, mnatiana moyo, ndoa yenu itakuwa vizuri sana. Amen. Itakuwa vizuri sana. Elisha anasema, Pastor, unamaliza saa ngapi? Maana hapa mimi sikuelewi. Unanielewa lakini hapa? Hanielewi. Hebu simama kwanza, simama. Na wewe binti simama. Sio muda naenda kufundisha ndoa ya Wasukuma. Mtaona vitimbwi vya Wasukuma. Watani zangu. Mimi Muhehe, Wasukuma ni watani zangu. Kuna vitu nitawatania hapa. Sasa ngoja tuone na Wapogoro huwa wanaendaje. Hebu piga hatua taratibu. Na wewe binti sogea. Sogea hapo kidogo. Tulia hapo. Wewe una haraka eh? Okay. Tulia hapo hapo. Haya wewe sasa mfuate. Jamani Elisha mpole sana. Ni wa mwisho eh? Ni mtoto wa mwisho kwa mama eh? Mzee Kakanga alizaa mtoto. Amen. Hivi ndio Elisha mwenye vituko au ndio mwingine? Tumtazamie mwingine. Endelea. Ehe. Wow. Piga tena hatua. Sogea, sogea, sogea. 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 Naam. Hebu mfunue huyu dada hicho kitambaa. Mfunue huyu dada kitambaa. Haamini. Network zinakata. Msaidizi wa jirani asije kaanguka. Kifunue hicho kitambaa nyuma. Elisha na mapozi, sio mchezo. Haya yanaitwa mapozi ya Kipogoro, amen. Wapogoro mpo? Elisha hawaangushi Wapogoro. Kwamba amejua kuchagua, amen. Pita mpaka nyuma kabisa. Elisha ni mwenyewe. Ni mwenyewe?
Ndio yeye.
Nimeona mpaka mwanya wa Elisha leo. Ametabasamu. Unajua kwa nini tunasema mfunue? Kwa sababu mamatroni huwa wanajua kukandika watu. Anabadilika binti wa watu anakuwa mwekundu kama nyonya damu. Sasa tunataka huyu atuthibitishie tuendelee, maana hapa nilipokuwa nahubiri yawezekana anasema mimi huyu sio mwenyewe, nimebadilishiwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kututhibitishia. Matron, best man, naomba uchukue hilo. Piga hatua moja kwenda kwa nyuma hivi kidogo. Au hivi. Alafu bakini hapo.
Tena sogea. Wewe msogee kwa hiyo. Usiogope. Tunakukabidhi. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu Elisha Kakanga na mwanamke huyu Lucresia katika ndoa takatifu ambayo ni hali yenye heshima iliyoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nayo inafananishwa na umoja kati ya Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu aliibariki na kuiheshimu kwa kuwapo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioutenda katika mji wa Kana ya Galilaya. Na hali hiyo ya ndoa imesifiwa zaidi kwetu na Mtume Paulo akisema ya kwamba yastahili heshima yote na imekusudiwa kufanya umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kuingiwa bila kufaa wala kwa haraka wala kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja, na katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Nawaagiza ninyi nyote wawili mjibu sasa jinsi mtakavyojibu katika siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Ikiwa mmoja wenu anajua sababu yoyote au kipingamizi chochote kile, ili msiunganishwe halali katika ndoa, basi na aseme sasa. Jueni kwa hakika ya kwamba watu wote walioozwa isipokuwa kama ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio halali. Ninyi watu mlioko hapa wote, nawauliza swali, kama mnafahamu huyu binti alishaolewa au huyu kijana alishaoa, au mnajua sababu yoyote kwamba wasifunge ndoa. Ndoa hii imetangazwa kwa siku 21. Na mimi kama msajili wa ndoa niliyopewa leseni na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka nasimama leo sijapata pingamizi lolote. Hata kama una mapepo useme ujinyoshe tu, mjifanye hapa tukuombee. Kama kuna mtu ana pingamizi anyoshe mkono. Basi na kwa sababu hampo, nyamazeni milele. Sio kutoka hapo nasema tena ile alikuwa wangu. Nilitaka tu kunyosha pale lakini ushindwe na ulegee. Bwana harusi, utafuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote,
ili mimi
ili mimi Elisha Donald Kakanga
nisiunganishwe kwa ndoa na
Lucresia Paulo Ngwanda.
Unaenda haraka. Nataka nifunge ndoa haraka haraka. Nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote, ili mimi
Elisha Donald Kakanga
nisiunganishwe kwa ndoa
nisiunganishwe kwa ndoa na Lucresia Paulo Ngwanda.
Amen. Jamaa anasema pasta, maliza, sijui pingamizi mimi. Haya, binti, watu sikie sauti ya binti wa Kipogoro. Binti, fatisha maneno haya. Nashuhudia kweli ya kwamba subhanallah, ndio maana jamaa mapigo ya moyo yako vizuri.
Nashuhudia kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote, ili mimi
Nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote, Lucresia Paulo Ngwanda
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Elisha Donald Kakanga.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Binti anajua jina la Elisha. Nyewe mawifi mpige vigelegele vizuri. Amen. Je, unamkubali wewe Elisha? Je, unamkubali mwanamke huyu Lucresia awe mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu Na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote wengine utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoziishi?
Ndiyo, nakubali.
Msione mwili mwembamba, umeona hiyo? Ndio nakubali. Ulinzi tosha huo. Binti, je, unamkubali mwanaume huyu Elisha awe mme wako aliyekuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote wengine utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Jamani, amekubali. Sasa unajua yote haya tuliyowafanya hayapati kibali kama baba au mama au ndugu wa mwanamke hatamtoa. Nani anayemtoa hapa? Aje hapa. Baba, hebu njoo hapa. Sogea hapa na mic. Pengine huyu Elisha hajatoa mahari eti.
Hamna kiatu hapa.
Haya, hebu ujitambulishe wewe ni nani? Ujue majina ya huyu kwamba mimi fulani fulani namtoa binti yangu fulani aolewe na
Huyu bwana mimi jina lake
anaitwa Elisha.
Elisha.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Ngwanda. Mimi kwa jina naitwa Paulo Ngwanda.
Huyu ni mwanao.
Namtoa binti yangu Lucrecia Ngwanda kumkabidhi Bwana Elisha Kakanga kuwa ni mke wake.
Elisha. Jamani, mnasemaje? Baba mzaa Chema amesema. Bwana akubariki sana. Haya, unaweza kurudi. Wewe umemaliza sasa. Akigoma hapa ndoa haifungiki hapa. Ndio taratibu za kisheria hizi. Sasa mfunue vizuri binti. Mfunue kilemba, kirudi nyuma kiasi. Kiapo hiki unapaswa kumwangalia usoni mwenzako ukifuatisha maneno anayosema. Sawa? Fatishe, muangalie vizuri, unamkazia macho. Na wasihi watu wote hawa waliopo hapa
Na wasihi watu wote hawa waliopo hapa
washuhudie kweli ya kwamba
washuhudie kweli ya kwamba
mimi
Elisha Donald Kakanga na kutwaa wewe Lucrecia Paulo Ngwanda
nakutwaa wewe uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
nikupende, nikutunze, mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya mimi
Na kwa mambo haya Elisha Donald Kakanga
nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu.
Tulia hapo, tulia hapo. Umeona hiyo eh? Wewe inatosha, inatosha. Amempa haki yake hiyo. Haya. Binti, mtazame mwenzako, maana toa ahadi. Ili ni ahadi nzito. Na wasihi watu wote hawa walioko hapa
Na wasihi watu wote hao waliopo hapa washuhudie kweli ya kwamba Lucrecia Paulo Ngwanda nakutwaa wewe Elisha Donald Kakanga
washuhudie kweli ya kwamba mimi nakutwaa wewe uwe mme wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya,
tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka Mauti itakapotutenga.
Kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Kwa kulingana na amri takatifu.
Na kwa mambo haya, mimi
Na kwa mambo haya, Lucresia Paulo Ngwani,
nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu.
Haya. Jamani, mmeona hiyo? Wow. Amempa ahadi yake binti wa watu, amelelewa na maadili. Na kwa kweli huyu msabato, umeona hizi nywele hizi? Na nywele za mwendo kasi ya watu. Sasa wewe umeona, mshike. Umeona? Mshike. Mshike. Basi aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Elisha Kakanga na Lucresia wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, na wameyashuhudia mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Na kwa mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi mchungaji Nathaniel Joseph Kipangule natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba Elisha pamoja na Lucresia wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Imeisha hii. Piga magoti, piga magoti. Naomba huko msimame wote. Wazee wa kanisa. Wewe ni mzee wa kanisa. Tuombe. Baba na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, leo mbingu zina furaha kwa ajili ya vijana hawa ambao wameamua kufunga pingu za maisha ambazo zitatembea pamoja na nuru yako. Elisha pamoja na Lucresia wameunganishwa sasa kuwa mke na mume. Baba na Mungu wetu, natangaza baraka kwa watoto wako, ukawalinde na kuwatunza, ukawaepushe na ajali, ukaepushe na wenye husuda na wachawi, ukawaepushe Mungu wa mbinguni na kila faraka na kila aina ya uovu. Kawazingire kwa damu yako, maana Roho wako Mtakatifu atakuwa pamoja nao. Kwa namna pekee nawaombea ukawafungulie milango ya baraka, wakapata watoto wa kiume na watoto wa kike. Ukawafungulie milango ya baraka katika mikono yao, kwa muda mchache wakajenge nyumba, wakishika wakienda shamba wakafanikiwe, kwa muda mchache mazao yakazaliwe katika mashamba yao, wakapata utajiri ili waweze kutegemeza familia, lakini pia kutegemeza kanisa lako takatifu. Ukawainulie mibaraka, nyumba yao ikawa ni yenye vicheko na ikawe ni kimbilio la malaika wako watakatifu. Wageni wasikose katika nyumba, na wanapokuja kila mgeni anayekuja akafanyike kuwa baraka. Uwalinde watoto wako hawa na neema yako ikaambatane pamoja nao sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Sasa tuleteni hivyo viti vyenu, simameni. Watu wewe nanichukua viti weka hapa nyuma yao. Simama. Kwaya ya kanisa, leteni wimbo.